Naitwa Kizito Innocent Lawa kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania kama inavyojulikana Tanzania. Mheshimiwa Rais alidhamiria kuboresha mitaala yetu hii ili iendane na wakati husika kwa kuwajengea vijana wetu ujuzi. Alitoa tangazo, agizo hilo tarehe 22, tarehe 6 kwanza mwezi wa 4 mwaka 2022, akarudia tena mwezi huo huo wa Aprili tarehe 22 2022 kwamba lazima tufanye hivyo. Na waziri wake wa elimu, sayansi na teknolojia ndugu Mheshimiwa Adolf Mkenda aliratibu zoezi hili katika weledi wa hali ya juu, kwa maana kusimamia mchakato kurekebisha sera iendane na mambo ya kurekebisha mtaala. Na Taasisi ya Elimu Tanzania chini ya Dr. Anthony Anselm Mkomba imeendesha zoezi hili kwa uratibu wa hali ya juu mpaka unaona mambo haya yametekelezeka. Tuna mtaala umeboreshwa 2022 23 na sasa mafunzo yameendeshwa. Tunapozungumzia hivi, maafisa elimu mikoa wote, maafisa elimu taaluma, maafisa elimu wa wilaya, maafisa elimu taaluma wilaya, au watu waratibu elimu kata, wote pata mafunzo. Na sasa awamu ilikuwa ni ya walimu wakuu wa shule za msingi wote kutoka serikalini, shule za serikali na za binafsi, wamejengewa uwezo kuhusiana na mtaala huu ulioboresha ili waweze kuusimamia na kutekeleza vizuri mashuleni kwao. Wanapenda, ila yana issue ya financial, ina financial implication, inahitaji hela. Rais alifanya hivyo kwa akijiamini kwamba yuko determined kurekebisha hivi, ameweza kutafuta hela kwa ujasiri mkubwa, amezipata. Ni mimi namchukulia she is an astute politician with a profound vision. Amehakikisha hili linatekelezeka. Hadi sasa hivi tulikuwa tunasema watu wanaletewa mtaala umeboreshwa, hawapewi mafunzo. Leo kuanzia afisa elimu mkoa mpaka unashuka chini hapa mwalimu mkuu, wote wamewezeshwa, na sio kazi rahisi. Watu wamekuja wamehudumiwa, kama ni vyakula, posho za mafunzo, sio kitu rahisi, ni mabilioni ya pesa, lazima umshukuru. Na mimi najiuliza, ukienda Wizara ya Elimu na Mheshimiwa Adolf Mkenda, ukienda Ofisi ya Rais TAMISEMI na Mchengerwa, wote wanahusika na walimu. Ukija Taasisi ya Elimu kuna Aneth Komba. Nilikuwa najiuliza haya mambo yamewezekanika vipi? Nikakumbuka nikisoma master kule University ya Blaise Pascal Ufaransa, kuna usemi mmoja nimewahi kukutana nao unasema, un bon président nomme de bons politiciens pour être ministre et technocrate. Rais mahiri kazi yake kubwa, mahiri na makini, ni kuteua wanasiasa mahiri kuwa mawaziri na watu wazuri kuwa matechnocrats, kuwa watendaji. Sasa unaona amewateua Mheshimiwa Mkenda, Mheshimiwa Mchengerwa, wote mnaona shughuli yao. Mheshimiwa Aneth Komba mnaona shughuli yake ilivyo, mambo yamewezekanika. Leo tunahitimisha, Watanzania wote tuwe kifua mbele. Sasa baada ya malengo ya mafunzo yalishazungumzwa na wenzangu, malengo mahususi yamezungumzwa, nije mambo ambayo tumewezeshana na kukumbushana kwamba tumeta vitabu vyote vya kiada vinavyotakiwa kuwa katika shule yetu, uwe ni mzazi, uwe nani, uwe ni msimamizi, ni vile vyenye ithibati ya kamishna ambayo Wizara ya Elimu inaitumia Taasisi ya Elimu kuandika vitabu hivyo na kuratibu vitu vyote vinavyotoka kwenye shule zetu. Hata kama wewe mtu binafsi umepokea vitabu kutoka taifa lolote duniani unavileta shuleni, haviendi shuleni moja kwa moja, peleka Taasisi ya Elimu vifanyiwe mchakato, waone vinafaa kuingia shuleni kutokana na tamaduni zetu. Taasisi ya Elimu inapeleka mchakato hadi wa kamishna. Unakuta kuna msahihi ya mkurugenzi mkuu Aneth Anselm Mkomba na ithibati inasainiwa, inatoa saini na kamishna Wizara ya Elimu ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa msimamizi mzuri, tumeshawezeshana sasa. Ni watu wote wache, mimi ni mkuu wa shule ya Kalenga Iringa, kitabu nachopokea hiki kina ithibati ya taasisi ya kamishna wa elimu. Kama sivyo, hapana, kiende ikafanyiwe. Kinyume chake tutashuhudia vitabu vinaingia shuleni kwetu vinavyofundisha aina nyingine ya binadamu asiyetambulika na Mungu. Kwa hiyo nawasihi sana tuwezeshane na tukumbushane. Hata mzazi unaona mtoto wako ana kitabu hakina ithibati ya kamishna wa elimu, una haki ya kwenda kumuuliza mwalimu, hiki kitabu hiki imekuwaje kimefika nyumbani kwangu? Mimi nataka mtoto wangu awe na vitabu vyenye ithibati ya elimu. Na kitu kingine ambacho ni muhimu sana, Watanzania wote popote pale ulipo, mkono wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni Taasisi ya Elimu katika basic education, elimu msingi. Hiyo ndio, it is the heart of basic education in Tanzania. It is a fact that goes without saying or the fact that needs no questioning, kwamba Taasisi ya Elimu ndio moyo wa basic education au elimu msingi Tanzania. Kwa hiyo kama mzazi, mtu mwingine, msimamizi, usikubali kitabu chochote shuleni kwako Kisicho na ithibati ya kamishina wa elimu. Tukifanya hivyo, vitu vinavyoendana kinyume na maadili ya Kitanzania havitaingia shuleni. Walete pale taasisi. Mkurugenzi wetu mkuu Aneth Hassan Mukomba atavifanyia mchakato vizuri kwa kutumia wataalamu mahiri, watamwambia hiki kinafaa, hiki hakifai, naye atakifia kwenye jopo la kamishna, naye atakuwa na watu wake, wanasema okay, hivi vinafaa kwenda kwenye shule zetu. Kwa hiyo tuseme, tusilaumu mtu yoyote. Wewe ukikubali, mimi mkuu wa shule ya Kalenga nikikubali kitabu cha namna hiyo kiingie shuleni, watu watanishangaa mimi kama vile wanavyomshangaa chura kujipaka poda. Asante sana wana Moshi DC, mkayatekeleze haya yote kwa ufanisi juu kama miongozo mbalimbali itakayotolewa na Wizara ya Elimu. Asanteni sana.